Kituo cha Mabasi cha Magufuli hakitumiki ipasavyo, huku mabasi yakifanya shughuli nje. Serikali yachunguza. Kituo cha Mabasi cha Magufuli kilichopo Dar es Salaam kilijengwa ili kuwa ishara ya usafiri wa kisasa nchini Tanzania, mahali ambapo mabasi ya masafa marefu kutoka kila pembe ya nchi yangekutana chini ya paa moja. Wakati kilipozinduliwa Februari 2021, baada ya serikali kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 50 kukijenga, wengi waliliona kama kitovu kipya cha safari za mikoani, suluhisho la foleni barabarani na sehemu iliyoandaliwa kwa huduma bora kwa abiria na wafanyabiashara. Lakini miaka imepita na hali halisi imeonekana kuwa tofauti na matarajio. Badala ya kukusanyika ndani ya kituo hicho, mabasi mengi bado yanaendelea kufanya shughuli zake nje ya uzio wa kituo. Kwenye mitaa ya Shekilango na Manzese, abiria bado hupanda mabasi kama vile kituo kipya hakikuwahi kujengwa. Maeneo haya ya zamani ya kupakia abiria yamerejea kimya kimya na kuchukua nafasi yake ya zamani, na kwa kufanya hivyo yametengeneza upotevu wa mapato na kuua uhai wa kituo kilichokusudiwa kuzibadilisha. Wafanyabiashara waliofungua maduka yao ndani ya kituo hicho wamebaki na masikitiko. Wanasimulia kuhusu kumbi zilizotulivu, biashara dhaifu na hisia kwamba manufaa yaliyokusudiwa kutokana na kituo hicho yalipotea kabla hayajawafikia. Wengi wanaona kama wameachwa kwenye njia panda. Waliwekeza kwa matarajio ya msongamano wa abiria kuwaingizia kipato, lakini badala yake wanashuhudia mabasi na wasafiri wakipita nje bila kuingia ndani. Hili si swala jipya. Mnamo Mei 2022, serikali ilijaribu kulishughulikia kwa nguvu zaidi. Waziri wa uchukuzi wa wakati huo, Innocent Bashungwa, alitoa agizo kali. Mabasi yote yalitakiwa kutumia kituo cha Magufuli. Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini, LATRA, na Chama cha Wamiliki wa Mabasi Tanzania, TABOA, walipewa jukumu la kusimamia utekelezaji. Vituo binafsi viliruhusiwa tu ikiwa vitatimiza masharti mahususi kama kuwa na huduma za msingi, maeneo ya mapumziko, vyoo na maegesho yenye viwango vinavyokubalika. Hata hivyo, utekelezaji wa agizo hilo haukuwa rahisi. Kadri muda ulivyopita, mabasi mengi yalirudi katika mazoea ya zamani na kituo hicho kikawa tena kimya, kikiendelea kutumika nusu nusu. Mustafa Mwalongo, msemaji wa TABOA, hakuona haja ya kuficha ukweli. Kwa mujibu wake, baadhi ya mabasi yanaendelea kuhudumia abiria kwenye maeneo yasiyoruhusiwa ili kuepuka kodi au kufaidika na njia zisizo rasmi. Anasisitiza kwamba kama mabasi hayatimizi vigezo vinavyoruhusu kufanya kazi kwenye vituo binafsi, basi hayana sababu yoyote ya kuepuka kituo cha Magufuli. Sheria ziko wazi, lakini hazifuatwi ipasavyo. Serikali imelisikia hilo. Kutokana na ongezeko la malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara na wakazi, naibu waziri wa uchukuzi Reuben Kwagilwa ameagiza uchunguzi wa kina. Timu maalum ya wataalamu itatumia siku 90 zijazo kuchunguza namna kituo kinavyoendeshwa, changamoto zake na pengo lililopo kati ya makusudio ya awali na hali halisi inayoonekana sasa. Timu hiyo itatakiwa kuchimba kwa undani zaidi, kuchunguza malengo ya ujenzi, kufuatilia ukusanyaji na upotevu wa mapato na kutathmini mfumo wa uendeshaji ambao umefanya mabasi yaendelee kufanya kazi nje ya kituo. Matokeo yatashirikishwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kutoka hapo hatua zitachukuliwa kurejesha hadhi ya kituo hicho. Kadri uchunguzi unavyoanza, matarajio yameanza kurudi. Kwa wale ambao riziki zao zinategemea uhai wa kituo hicho, miezi ijayo itakuwa ya kuamua kama kituo cha mabasi cha Magufuli kitaamka na kuwa kitovu cha usafiri kama ilivyokusudiwa au kitaendelea kubaki kimya kikitazamwa kutoka mbali wakati shughuli zinaendelea nje ya uzio wake.